Michezo, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika kocha Simba bye bye, Yanga yazitega Simba na Azam, Busu afunguka, ni habari katika ukurasa wa pili. Weka mua halafu sepa zako, ni taarifa inapatikana ndani katika ukurasa wa tatu. Na waacheni wauane ni kati ya Manchester United na Manchester City. Ni mechi hii itakayochezwa siku ya kesho Jumapili, muda ni saa 11:05 jioni huko jijini Manchester katika uwanja wa Old Trafford ambapo mashabiki takriban 75,635 wanatazamiwa kushuhudia mtanange huo. Lakini pia leo Jumamosi kuna mechi kati ya Aston Villa na Swansea ambayo itachezwa saa 11 jioni, Leicester City na Crystal Palace saa 11 jioni, West Ham na Chelsea saa 11 jioni na Arsenal na Everton watacheza saa 1 kamili usiku. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika kocha mzungu wa Simba bai, Yanga yazitega Simba na Azam, Pep sasa akiona cha moto Msimbazi. Na ukurasa wa tatu umeandika takwimu za idadi ya wapiga kura katika uchaguzi wa kesho Jumapili. Kuna ramani ya Tanzania hapa ikiwa inaonyesha wakazi wa mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, ikiwa ni kaskazini Unguja, kusini Unguja, kaskazini Pemba, kusini Pemba na mjini Magharibi na mikoa mingine yote iliyosalia ya upande wa Tanzania bara. Katika upande wa dakika 90, Mbeya City yafumuliwa, weka mua halafu sepa, ni taarifa pia katika ukurasa wa tatu ambayo tumeiona katika ukurasa wa kwanza. Kiungo JKT Ruvu hasomeki, Kimwaga amtamani Ronaldo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika hatimaye yadaiwa Messi yupo tayari sasa kucheza England, na timu tano zinazoweza kumnunua Messi duniani ni pamoja na PSG, Chelsea, Manchester City na Real Madrid. Kuna wasifu wa Messi hapa ukionyesha alizaliwa Juni 24 mwaka 1987 huko Argentina, mwenye urefu wa futi 5 na inchi 7. Nafasi yake ni mshambuliaji akicheza katika klabu ya Barcelona, amevaa jezi namba 10. Tukilitazama gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo limeandika Yanga Sports Club yamfuata Maguli. Leo Jumamosi West Ham na Chelsea, Arsenal na Everton, na kesho Jumapili kutakuwa na Liverpool pamoja na Southampton pamoja na Spurs ambao watacheza na Bournemouth. Na ligi kuu England 2015-16 kesho Jumapili ni kati ya Manchester United na Manchester City katika uwanja wa Old Trafford. Aliyekutwa na hirizi kufungiwa mechi tatu. Tegeta siumbui Yanga, Wawa akataa mamilioni ya Yanga. Na katika kurasa za ndani za gazeti hili ukurasa wa pili umeandika Wawa akataa mamilioni ya Yanga Sports Club, mtaipenda tu JKT Ruvu ya Kibadeni. Wanamichezo tuitunze amani yetu, na Simba yakiri Maguli anawatia aibu. Ukurasa wa tatu umeandika Yanga yamfuata Maguli, JK soka letu linahitaji tingatinga. Ajabu striker wa Simba Pep aikataa hirizi yake, atafungiwa mechi tatu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Manchester United kikaangoni kesho, Liverpool bado mambo magumu, Diego Costa siwezi kubadilisha style ya uchezaji, na Ferdinand Terry kucheza timu moja. Na uchambuzi wa gazeti hili la Champion unatutimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukitazama magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika hitimisho, Lowassa atangaza mabadiliko manne, Dr. Magufuli awapa pole Kikwete na Mkapa, Mghwira kujenga vyuo kila kata nchini. Na kuna maisha baada ya uchaguzi, ni habari picha inayoonekana katika gazeti la Mwananchi ikiwaonyesha wafanyabiashara wa soko la Karume Dar es Salaam, Atanas Mtunda na Said Muhidini wakiwa na furaha jana kuonyesha kuwa siasa si uadui. Mahakama ni kosa kulinda kura mita 200, dosari 1000 za kampeni zaibuliwa, na piga kura makini, jenga mustakabali mpya wa taifa, ni taarifa inayopatikana ndani katika ukurasa wa 8. Ukurasa wa 9, baada ya uchaguzi ni vilio na majuto. Ukurasa wa 19, historia ya chaguzi zetu tangu tupate uhuru, na ukurasa wa 25 ni NEC imeshikilia amani na utulivu wa nchi yetu. Tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili umeandikwa habari inayosema Lowassa mambo manne ya mabadiliko.
Kuna nukuu yake hapa ikiambatana na habari picha inayomwonyesha mgombea urais wa tiketi ya Chadema Edward Lowassa akiwahutubia wananchi wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa benki kata ya Ruaha wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro jana. Anasema serikali ya CCM imeliingiza taifa kwenye deni kubwa la kihistoria. Deni hili la shilingi 35 trilioni hivi sasa limetokana na matumizi mabaya ya fedha yanayofanywa na serikali ya CCM chini ya Rais Kikwete. Mwisho wa kunukuu. Ukurasa wa tatu umeandika Dr. Magufuli awapa pole Kikwete na Mkapa. Taarifa hii pia inaambatana na habari picha ikimwonyesha mgombea wa urais kupitia CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Jangwani, Dar es Salaam hapo jana. Kuna nukuu pia ya Dr. Magufuli akisema kuna viongozi ambao mchana walikuwa wanavaa sare za CCM na usiku wanafanya ufisadi. Watu wa aina hii hawafai, na bahati nzuri wameamua kuondoka wenyewe na hata wale waliobaki waondoke. Mwisho wa kunukuu. Ukurasa wa nne, Kikwete awahakikishia waangalizi kimataifa amani na utulivu. Mahakama ni kosa kulinda kura. TPSF yataka NEC ZEC zitende haki. Na ukurasa wa tano umeandika Mghwira kujenga vyuo kila kata ni ahadi aliyoitoa katika kampeni za urais. Na habari picha inamuonyesha mgombea urais wa ACT Wazalendo Anna Mghwira ambaye ameahidi kujenga vyuo vya ufundi katika kila kata nchini. Nukuu yake inasema, tutajenga vyuo vya ufundi kila kata ili kuwapa fursa vijana kujiajiri, tofauti na sasa na wakimaliza shule wanalazimika kukaa vijiweni. Moi waombwa kumpeleka mgonjwa kupiga kura ni habari katika ukurasa wa tano. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi umeandika Kerry akalia kuti kavu Simba. Simba sasa ipo nafasi ya tano ikiwa na pointi 15 baada ya michezo 7. Kasi ya Yanga inatisha ni 18 ambayo ni idadi ya mabao yaliyofungwa na Yanga hadi sasa. 8 ni mabao yaliyofungwa na Simba katika mechi 7, 11 ni mabao yaliyofungwa na Azam, 12 ni mabao iliyofungwa JKT Ruvu na 17 ni tofauti ya point kati ya vinara wa ligi na JKT Ruvu inayoshika mkia. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi leo limeandika Magufuli afunika daa. Na habari picha inamuonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia wananchi katika mkutano wa kampeni wa hitimisho wa mkoa wa Dar es Salaam uliofanyika kwenye viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam jana. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli amefunika jiji la Dar es Salaam katika mkutano wa mwisho jijini humo. Na pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika Lowassa mwisho wa CCM kesho. Mgombea urais kupitia Chadema amesema wakati wa kuiondoa CCM madarakani ni kesho Jumapili. Taarifa hii inaendelea katika ukurasa wa 7 ikiambatana na habari picha ikimwonyesha mgombea urais wa Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa akihutubia wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Temu kata ya Ruaha wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro jana. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika TPSF yawahakikishia amani wafanyabiashara, lengo lake kuu ni kuondoa umasikini na kuelekea kwenye uchumi wa kati kwa kuwa na viwanda. Na kuna habari picha ikiwa inasema kuwe na amani na utulivu. Ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini Godfrey Simbeye akitoa tamko la taasisi hiyo juu ya amani na utulivu kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika kesho. Kulia ni mkurugenzi wa huduma kwa wanachama Louis Akaro. Mashehe wamtaka Lowassa Mghwira kumtumia Jaji Warioba katiba mpya. Maalim Seif muungano kielelezo cha umoja. JK anatuachaje, imebaki siku moja. Mtuhumiwa wa kesi ya matumizi mabaya ya mtandao Benedict Ngonyani ni habari picha katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe ikimwonyesha akirudishwa rumande baada ya kesi yake kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana. Mtuhumiwa huyo alisambaza taarifa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Davis Mwamunyange amelishwa sumu. Kingunge ataka wazee waungane mkono vijana kuleta mabadiliko. Na ukurasa wa 4 umeandika JK asisitiza uchaguzi wa amani na utulivu. Mahakama mita 200 hairuhusiwi kufanya mkutano. Na habari picha inamuonyesha naibu mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Tila Akson akijadiliana jambo na msimamizi wa kesi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi ya makosa ya jinai DCI Charles Kenyela baada ya mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam jana kutoa uamuzi kufuatia kesi ya kikatiba inayodai tafsiri ya sheria namba 104 kifungu cha kwanza inayokataza mambo yasiyotakiwa kufanyika kwenye eneo la ndani ya mita 200 kutoka katika vituo vya uchaguzi. Wengine ni wanasheria waandamizi wa serikali. Ukurasa wa 5, Kabaka, tatizo la wafanyakazi wa uchumi supermarket linashughulikiwa.